Nini? Kwa sababu ni wale ambao wamefuata lile neno ambalo amewaambia, amewafundisha, wamejua, na akakaa nao katika meza ili ale nao. Haleluya! Siwezi kwenda kula hii meza ya Bwana na watu wenye nahubiria barabarani, nianze kusema haya, meza ya Bwana hapa, nimeleta injili. Hakuna, siwezi, na siwezi fundisha maneno haya barabarani. Haleluya! Tunafundisha wale ambao wanaila ile meza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuanze kusoma hii andiko Luka 22 mstari wa 7. Maandalizi ya Pasaka. Maandalizi ya Pasaka. Wakusoma kama hakuna, mimi najua kusoma.
Luka 22.
Yeah?
Luka 22.
22:7.
Inasema, ikifika siku ya mikate isiyotiwa chachu.
Ikafika, si ikifika.
Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilipasa kuchinja Pasaka.
Hold on, hold on. Tutaenda tu polepole, tunahubiri na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile ambayo ni ya kuchinja. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika. Hiyo siku ndiyo ya Pasaka. Kwa hivyo ilipofika siku ya kuchinja, wakaanza maandalizi yao, maana ni siku ambayo inatakana wachinje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwako wiki jana tuliongea kuhusu kuchinja yule ndama ambaye hana ila na ni wa mwaka mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo yule ndama alikuwa achinjwe pale. Hiyo siku imefika ya mikate ambayo haijatiwa chachu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilipofika hawa watu wakawa wanataka kuchinja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuhamisha katika ile Pasaka ya kuchinja, kwa sababu hapa tunaye Yesu Kristo ambaye sasa anaenda kuchinjwa badala ya yule ndama. Haleluya. Zile dhambi ambazo zinafanywa, Yesu amekuja sasa kuzisafisha, aondoe kwa ile damu yake. Kwa hivyo Yesu amekuwa yule ndama wa kuchinjwa. Haleluya. Kwa hivyo siku zinapokaribia, nasi inabidi tujiandae inavyopasa ili tufikie ile Pasaka. Haleluya. Haya, unaweza kuendelea sasa.
8. Akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila.
Endelea.
Wakamwambia, wataka tuandae wapi? Akawaambia, tazama, mtakapoingia mjini mtakutana na mwanaume akichukua mtungi wa maji. Mfuateni mkaingie katika nyumba atakayoingia yeye. Na mtamwambia mwenye nyumba, mwalimu akwambia, ki wapi chumba cha wageni nipate kula Pasaka humu pamoja na wanafunzi wangu? Naye ataonyesha chumba kikubwa orofani, kimekwisha andikwa, andaeni humo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa wanafunzi wanajua desturi zao. Kila mwaka wanaenda siku ya kuchinja Pasaka. Haleluya. So ilipokuwa imekaribia, wao wakamuuliza Yesu, sasa itakuwaje mambo ya Pasaka hapa? Haleluya. Wanataka kujua itakuwaje. Haleluya. Basi Yesu akawaambia, hii sasa ni muujiza inafanyika ambayo si ati imepangwa. Najua sisi tunaanza kujipanga, lakini yeye yake hakupanga na mtu, lakini aliwaamrisha kufanya hivyo. Haleluya. Akawaambia sasa nyinyi tokeni tu. Wameuliza Yesu, sasa tutaandaa wapi na sisi tuko njiani? Yesu hakuwa na kwake nyumbani atienda kwake kama kwa pasta mnaweza enda.
Yesu akiwa tu na wanafunzi wake kule njiani, wakamuuliza, sasa tutaiandaa wapi hii meza? Akawaambia, shikeni njia, mtakapoingia tu hivi, mkienda hivi, kuna mtu mnaenda kutana naye. Huyo mtu mwambieni ya kwamba nyumba ya wageni iko wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka kuandaa nini? Pasaka. Na kweli walipotoka tena akawaambia, mtakapoenda huyo mtu atawaelekeza awaonyeshe nyumba, na hiyo nyumba itakuwa imeandikwa andaeni humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mambo ambayo wanakuambia utaona hiyo nyumba imeandikwa andaeni humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaenda wakaona hivyo. Kweli yule mtu akamuona, akamwambia, akawaambia njoo, akawaonyesha, akawaambia hapa. Hiyo nyumba imeandikwa andaeni humo. Walipofika wakaiandaa, wakaitayarisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma kuanzia 13, malizia 13 uende 14 tuone.
Wakaenda wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. 14. Hata saa ilipofika, aliketi chakulani, naye na wale mitume pamoja naye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka ina masaa yake ilifika. Wakakaa na wale wanafunzi wake wote. Hakukaa na mgeni, hakukaa na jirani. Alikaa tu na wanafunzi ambao wanasikiza neno. Mdede umebatizwa leo, usilale. Ukilala nitakuamsha uende nje. Bwana Yesu asifiwe. Akapata ya kwamba anataka kule tu na wanafunzi wake hiyo meza. Kwa hivyo ilifika masaa akakaa kwa meza nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusomee mistari mitatu. Akasemaje?
Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. 16. Kwa maana nawaambia ya kwamba sili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. 17. Akapokea kikombe akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokaa kwa meza aliwaambia jambo ya kwamba nimetamani sana kuila hii Pasaka pamoja na ninyi. Na akasema hata ila tena. Kuna Biblia ingine inasema ya kwamba sitaunywa tena mzeituni mpaka siku atakaporudi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni siku yake ya mwisho kutuonyesha jinsi ya kukula Pasaka. Na akasema mimi, nyinyi mtaendelea tu kwa kunikumbuka, lakini mimi naenda, sitaitumia tena hii mpaka siku ya mwisho. Haleluya. Kwa hivyo hii meza ya Bwana Yesu anaileta kivingine. Jinsi watu walipotumia kitambo kuila, walikuwa wanakula kondoo, lakini yeye anawaletea njia ingine ambayo wewe utaniuliza hii imetokea wapi na huki inatokea wapi. Sasa unaona hapa analeta mfumo tofauti ambao yeye ambaye si tumemwamini lazima tufate maagizo yale ambayo anapeana kanisa lake. Haleluya. Kwa hivyo alisema anatamani sana kuila Pasaka na hawa wanafunzi wake pamoja nanyi kabla kuteswa kwangu. Haleluya. Kumbuka ya kwamba wao hawajui ya kwamba anaenda kuteswa, wanashangaa huyu anaongea habari gani ambazo hatuelewi, anaenda kuteswa na nani? Petro wako pale, wako tayari tayari, wanashangaa anasema anaenda kuteswa wapi na sisi tuko wapi? Lakini anawaambia hivyo ya kwamba anaenda kuteswa. Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hivyo hapa ana wanafunzi na akawaambia ya kwamba sasa, akachukua kikombe akashukuru Mungu, kikombe akashukuru Mungu akasema, twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa siinywi mazao ya msabibu huu msabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Nafikiria nilikuwa mbele naongea kuhusu hiyo ya kwamba huu msabibu ambao utaenda kuunywa, Yesu anawaambia hawa wanafunzi ya kwamba hataunywa tena mpaka atakaporudi kwa ufalme. Haleluya. Ile siku tunayoingojea anasema mpaka yeye atakaporudi tena. Kwa hivyo hataunywa, kumaanisha yeye amemaliza. Haleluya. Hebu soma 19. Hiyo tumeona amechukua kikombe cha msabibu.
Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. 20. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. 21. Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani.
Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulianza 19 hapo. Akachukua mkate. Maandiko yanasema ya kwamba akaumega, si ndio? Kwa hivyo huu mkate aliwapatia wanafunzi pia. Akawaambia hivyo hivyo pia damu imekuwa ni kikombe ambacho aliwapa cha kwanza, yaani hiyo mzabibu imeashiria damu ya Yesu Kristo ambayo inaenda kumwagika. Anawaambia hivyo, damu yangu ambayo inaenda kumwagika. Sasa wanafunzi, unajua, wanashtuka, wanaila ile meza katika hali ambayo ni ya uchungu. Na tunaona baada ya hapo Yesu wanafunzi wakaanza kupungua, kwa sababu ametaja mambo ya kuinywa damu na kula mwili wake. Haleluya. Sasa hapa tunapata ya kwamba mwanafunzi ambaye ako na Yesu Kristo inabidi ale hiyo meza ya Bwana. Hatujaambiwa ya kwamba kuna mmoja alitoroka. Hatujaambiwa ya kwamba mmoja alisema sisikii vizuri. Hatujaambiwa kwamba kwa wale wanafunzi kuna mmoja alikuwa na maishu zake, so anataka settle kwanza ndiye akule meza ya Bwana. Hapana. Tumeambiwa ya kwamba walifanya mviringo wakaila ile meza. Haleluya. So wewe ni mwanafunzi wa Yesu ama ni wewe ambaye unatembea tu kwa kikundi? Angalia mpaka Judas alikula ile meza, hakukataa. Wewe ni nani ambaye unataka kuwa kando, hauili meza ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inamaanisha ya kwamba ndio mwili wa Yesu Kristo. Ukikula huo mkate inamaanisha ni mwili wa Yesu Kristo ambaye ameifia dhambi ili wewe upone, ili wewe uishi vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo yule mtu ambaye anayekataa kula meza ya Bwana, huyu mtu hajafuata agizo la Mungu. Maana ilianza mwanzo kwa kuchinja, wakaona ya kwamba watu hawabadiliki. Yesu mwenyewe akaja akawa yeye sasa ndiye kondoo ya mwisho. Hivi leo tukipata kwamba ndugu yangu umetenda dhambi, niungame kwa Yesu Kristo peke yake. Haleluya. Na ukiona jamii wanakuita kando aseme lete mbuzi mweupe. Ha? Lete mbuzi mweupe tuchinje kwa sababu ati mtoto wako ametoa damu mwingine, sasa inatakana kuku mweusi ama sijui mweupe. Hakuna. Yesu Kristo damu yake ilipomwagika msalabani ikawa ndio kondoo wa mwisho kuchinjwa.
Haleluya. Mkate ni mwili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya ile meza wanafunzi kukaa, kukatokea na maneno. Watu wakaanza kando kando ambao hawakuila ile meza, wakaanza kutokea kando wakiwasema wale ambao walikula meza, ya kwamba tulikuwa tunasikia ya kwamba huyo mwalimu wenu anasema mkunywe damu yake na mkule mwili wake. Sasa nyinyi mlikula mwili wa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilileta maneno mnong'ono ndani ya hawa wanafunzi. Wengine wakaona ni vigumu, wakaanza kurudi nyuma. Baada ya Yesu kushikwa, wakaona sasa biashara na huyo mtu vimeisha. Kama sasa mwalimu ameshikwa, amechukuliwa, sisi tutafanya nini? Wakarudi kwa biashara yao, wale wavuvi, wale wa kufanya nini, wale watoza ushuru, wale wenye walikuwa wanafanya kazi gani, wakarudi kila mtu kazi yake. Wakajua Yesu mambo yake mfano namna gani imeisha. Kwa hivyo yule mtu ambaye anaamini katika hii Pasaka na kaila, ina masharti yake ya kwamba kama wewe utasimama utashinda, then utakuwa mfano mzuri katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inamaanisha ya kwamba wewe ni mshirika na Yesu Kristo kama wewe utafanya hivyo. Na kama hautafanya hivyo, wewe si mshirika na Yesu Kristo, bali wewe unafanya tu kufurahisha watu wajue ya kwamba idadi ya watu wa kanisa ya Gospel of Peace Bombolulu watu ni wa 12, vile nimeambiwa na karani, watu ni 12. Lakini tukienda ndani tutapata ya kwamba hawa wanafunzi walianza kutoweka. Lakini unajua nini? Unapokula hii meza, ni neno la Bwana lililo hai linakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati walianza kuuawa wanafunzi wa Yesu Kristo, nani anajua kifo cha Yohana? Nani anajua kifo cha Yohana mwanafunzi wa Yesu? Haya.
Alisulubishwa
Hakuna.
up and down, upside down.
Upside down ni nani?
Ni Petro.
Ni Petero. Yeye alisema, Bwana ninayomwamini ni eh? Mama unasema kitu?
Pia kuna mwenye
No, unakohoa.
John the Baptist ni yule
Nimeuliza Yohana. Unajua kuna Yohana wengi tu, sasa ujue Yohana mwanafunzi wa Yesu. Yule aliyekatwa kichwa ni yule alikuwa anabatiza watu. Mwanafunzi wa Yesu ni mwingine.
Na yule aliyeng'olewa mwili, skinned alive.
Luka yeye alitolewa ngozi
Petro.
kabisa itoke, afa akiona.
Ah, nyinyi mnanikoroga, mnanikosea imani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana alifungwa kwenye mnyama. Walichukua mnyama wakamfunga Yohana, nyama yake ilitembea kila msitu. Yaani alifurutwa tu akichupuka ngozi, nyama inabaki wapi wapi mpaka ikaisha. Lakini hakumkana Yesu Kristo. Maana ilikuwa ukisema ya kwamba Yesu ni Bwana ndio naangamia. Sasa hao watu walisimama wakasema ya kwamba hatutamwacha. Petro akasema ya kwamba sasa huyu si ndiye anajifanya kiherehere rafiki yake kabisa, tunamsulubisha kama yeye. Akasema sasa naomba kichwa yangu iwe chini, miguu iwe juu, yani namheshimu, sitaki niwe kama yeye. Na wakasikia wakamfanya hivyo, wakamsulubisha. Naye akafa msalabani, opposite. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu walikuwa na imani gani? Hawa watu walikuwa tu na imani gani kuamini Yesu mpaka afe, lakini hamkani? Leo hii mtu ana furaha tu kwa sababu ana earn salary. Wacha ambiwe tu leo ya kwamba nao kazi yako hakuna, hapo hapo ndio kanisani mwisho, hamtamuona. Na mkimfuata hayuko. Ameenda kutafuta kazi.
Hata kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kula meza ya Bwana ikuimarishe, ikufanye ukaribu sana na Yesu Kristo, na usimkane. Haleluya. Hivi ndivyo Yesu aliimarisha hawa wanafunzi. Mnamjua nani alipigwa mawe? Anasema mimi namuona. Bado ana hiyo imani tu. Anasema nimemuona Yesu Kristo akiwa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Na wako wanamuua. Hakutukana mtu, hakwenda akasema ya kwamba nataka niwapeleke kotini wale walioniumiza. Hakuna. Alikubali akafa, wakamjazia mawe mlima, ikawa kaburi yake. Lakini alikubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hii maneno si ya kucheka, si ya kufanya mzaha. Ni kumwamini Yesu kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unapokinywea kile kikombe, hakikisha umejihoji, je, unafaa? Kama ungali na mambo yako, nimeshukuru. Kwa wale ambao wamesema ya kwamba wapatizwi, wamejihoji, si ndio? Kuliko kesho mnamuona ni dada katika Yesu ama ni ndugu katika Yesu, alafu unamuona korido fulani anapita, habehave kama yule ambaye ulipatiza. Ama anaanza kuogopa kukutana na mchungaji. Najua kuna wale nilipatiza, mwingine nilimpata amelewa kweli. Akiniona hivi hata aliyepata sijui alienda vipi. Kwa nyumba tu hizi za kawaida hizo. Alienda tu kama hivi, ni kitambo nifika hapo niona ameenda vipi, amepotea. Mnazi moja huko. Bwana Yesu asifiwe sana. So huyu mtu akijihoja, akiamua yeye mwenyewe kwa moyo, then atakuwa mtu mzuri sana. Haleluya. Watu ambao watamwamini Yesu kwa moyo wao wote, bila kushawishiwa, bila kufundishwa zaidi, mtu anaamua. Haleluya. Lakini sasa wapendwa, kuna wale watu ambao itabidi tusukume. Haleluya. Kuna watu wako kama baisikeli yenye na panja. Tena si ati panja kubwa, ni kale kaslo. Yaani ukijaza leo upepo, kesho kama saa hii tena unajaza ingine. Maana ukijaza inaonekana ya kwamba inapungua, kuna mali na leakage inatoa. Huyu mtu anasikiza neno la Mungu na hili neno linatoka polepole kwake. Tena ukimpata ako flat, unaongeza tena. Unajaza, unajaza. Mwambie uko sawa, anasema ndugu niko sawa kabisa. Nimesimama. Ukimwacha rudi kesho tena unaona amekwama. Bwana Yesu asifiwe. Tukue watu ambao hili neno linakaa ndani yetu na linazaa matunda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika injili ambayo tunahubiriwa, tunaambiwa ya kwamba Yesu ndiyo taa ya hii dunia. Na ukitaka kuwa na yeye ili yeye ang'are kwako, lazima usikie sauti yake na kumfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama wewe unaweza mfuata, sijajua. Sijui kama wewe unataka tu yani iwe. Kuna watu wako hapa lakini hawako hapa. Ako hapa tu kuweka jina, karani ajue nimeingia kanisani. Na nikipata shida si watajua, karani atatangaza tu ya kwamba dada wetu anakalia mahali fulani, madada wetu fulani huyo, si mnamjua? Basi. Anataka hilo jina tu. Register. Lakini tukienda ukweli, hata 12 naambiwa labda hakuna. Naweza ambiwa, unajua kuna mhubiri mmoja katika ministry yetu alikuwa anahubiri akasema nabii alitokea akaingia kanisani kwao. Nabii ambaye anajulikana, si ati wa uongo, nabii. Tena anaongea ukweli kabisa. Na alipoingia kanisani akakaa, wakampa kiti. Yeye akasema mimi nakaa pale. Akakaa kama mahali mama Mdenda yuko huko, yani mwisho kabisa. Na yeye akaanza kuomba, akaomba, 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 akamaliza.
Kakaa tu kwa ibada polepole, wakiendelea. Walipomaliza wakamuita asalimie. Akaambia mchungaji, nalia sana. Unalia nini? Na si tunaendelea na ibada vizuri. Anasema nakuona tu na watu watatu kanisani. Yeye anaangalia anasema keyboardist wako, watu wako sawa, kila mmoja ako sawa. Anaona wamama wengi, vijana, vigelegele wakianza unasema tosha, tosha, tosha. Lakini huyu nabii akanamwambia, naona una watu watatu mchungaji. Sasa mimi nahuzunika na nimeletwa ili nikuletee ujumbe, una watu watatu. Sasa yule pastor akasema hapana, lazima nijue ni kwa nini. Hauwezi enda. Akamwambia nabii, leo nakaa kwangu, hauwezi enda. Uniambie. Mwambie mimi sina lingine, labda tuulize Mungu. Na huyu nabii akaenda. Baadaye huyu ndugu, kanisa lilifika tu mahali kweli likawa hakuna watu. Watu wakaisha polepole, wakaisha polepole mpaka akabaki mchungaji, mke wake na mtoto wake. Mchungaji alikuwa na mtoto mmoja tu. Ikatimia ile andiko. Ikatimia tu ile andiko. Maana mchungaji hangeacha kanisa, na mke wa mchungaji hangeacha mchungaji aende kanisani peke yake. Na mtoto wa mchungaji angeishi wapi kama angeenda kanisani? So wakawa kanisani watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. So hii inafundisha ya kwamba usione watu 1000 kanisani, usione kanisa kubwa kubwa ambayo ina vyombo vikipiga hata town wanasikia, ukaona ya kwamba hapo ndio kuna Mungu. Hapana, angalia kwa ndani. Usione mtu anaimba mpaka mnaona kweli mbingu inashuka, ukaona basi. Sisi wachungaji tunaambiwa ya kwamba usione mshirika yeyote akakuja kanisani akawa na nguvu zaidi na ukamwamini ya kwamba basi yeye anashinda wale ambao wako pale. Hapana, waweke tu wote level sawa. Mungu mwenyewe atachuja ajue yupi ndio yupi. Haleluya. Lengo langu leo ni kwamba tunataka kuila meza ya Bwana karibuni. Na ninaomba kama wewe umecomply, kucomply ni uwe umebatizwa, umezaliwa mara ya pili, na uwe unamwamini Yesu katika roho yako. Najua mtu anaweza batizwa na hajaamini. Huyu mtu anaruhusiwa kula meza ya Bwana. Na kila meza ya Bwana ajiandae. Kujiandaa ni vipi? Kaa katika kutubu. Chunga sana moyo wako, usitende dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema hiyo meza ya Bwana pia na madhara yake. Kuna mwingine tulienda kukula meza ya Bwana Nyali. Tulipoenda yeye akasema kwamba hii naye inakuja kama vitu yetu ile. Akasema wangenipa kama tatu hivi ingenitosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile moja tu alipokunywa na akasema nataka iwe tatu, mpaka saa hii aliacha wokovu. Hakuendelea, ni wa kanisa hii. Alikula meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo usione ya kwamba ile wine ambayo tunaenda kuitumia ni pombe yenyewe unaenda kukunywa huko. Hii si pombe. Yesu ameita vizuri, ni msabibu ambao umewekwa kwa ajili ya kuitumia badala ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ina wakati wake. Nyakati za hii kitu kufanyika kulingana na kalenda ilitakikana ifanyike kabla. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya kifo cha Yesu Kristo. Sasa kwa sababu ya desturi na mila za Kirumi ambao waliongoza dunia mpaka sasa, Ikaletwa ikashikana na kukufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Wakasema hiyo pamoja. Hapana, soma Biblia, hiyo kalenda zinaachana tu mbali. Yesu alikuja akaikamilisha hii Pasaka, ilikuwa imefika. Haleluya. Nyinyi ambao mnasema kwamba Pasaka ni kukufa sio na kufufuka kwa Yesu Kristo, hapana. Yesu mwenyewe ni kondoo, tunajua alichinjwa siku hiyo, lakini ilikuwa Pasaka imefanya namna gani? Imefika, wakati imefika. Wale ambao mnasema Krismasi imefika. So ikifanyika kwa Krismasi msiite ya kwamba ni Krismasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikufa wakati ambapo Pasaka ilifanya namna gani? Imekaribia. So ndiye akashikwa, akafanyiwa mateso mpaka wakati alikufa msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. So hii Pasaka ilikuwako tu. Yeye amekuja kuwajulisha ya kwamba yeye ndiye Pasaka sasa. Haleluya. Kwa hivyo kila tunapokumbuka kifo cha Yesu Kristo tunaiweka na Pasaka pamoja. Haleluya. Kuanzia hapo. Lakini kabla Yesu kufa ilikuwa Pasaka iko tu, inaendelea tu kila wakati, wanafanya, wanafanya, wanafanya. So Yesu alipokuja akaja naye akasema kwamba yeye ndiye Pasaka. Kwa hivyo yule Pasaka ukimula wanasema ya kwamba unamumaliza, usimbakishe yule kondoo aliyekuwa anachinjwa. Unakula mpaka kwatu. Si tulisoma last week, si ndio? Inaliwa mpaka kwatu kila kitu. Inayosalia chomeni. Msibakishe kitu chochote. So Yesu Kristo akaja awe hiyo Pasaka. Kwangu mimi singeweza kuchinja kila mwaka ati kondoo na chinja ati tena wa mwaka mmoja na chinja ati kwa sababu ya Pasaka. Hapana, singeweza. Na sheria ni kwamba inapotumika niishe. Kwa hivyo sisi kama Bombolulu ni wachache sana. Ninapoongea hivi nitauliza mara ya mwisho nijue ni wangapi watakao kula hiyo meza katika ishara baadaye, lakini jihoji na utaamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii Pasaka inapofanywa inatakana kwanza hesabu ya watu ambao wamekamilika na wanajua wanaenda kuipokea hiyo meza. Kienda kuipokea hiyo meza, hesabu yako lazima ichukuliwe, ipelekwe ili tuweze kunakili ya kwamba ni vitu vifaa gani vinavyotumika vitatosha ama hapana. Ndio naona imeandikwa ya kwamba si yeyote mwenye atapita tu anaila hiyo meza, hapana. Lazima awe ana orodha yake ataikula hiyo meza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ndivyo watu wamefanya